Tukisalia kwenye hayo, baadhi ya vijana hapa Nairobi wamejitokeza na kukashifu vikali baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimhusisha katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo na masala ya wahuni ambao walimshambulia seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi wiki jana mjini Kisumu. Wakizungumza hapa Nairobi, vijana hao wameonya wanasiasa wanaotumia jina la Omollo kujifaidi kisiasa, huku wakimtaka yeyote aliye na ushahidi kujitokeza. Vilevile wamewataka vijana wenzao kujiepusha na visa vya uhuni na badala yake wachukue kura ili waweze kuchagua viongozi wanaofaa.
It will be known that Dr. Raymond Omollo is a public servant of integrity who has built his reputation on discipline, professionalism, respect for the rule of law. Dragging his name into acts of criminality without evidence is cowardly political tactic that will not stand.
The only thing our PS is doing, he is the PS of the country and he's serving everyone, every individual without biasism. And that's why they're jealous of him. And ndo maana mnaona kila wakati tu kitu ikifanyika, our PS, our PS. Kwani how much money does the PS have to organize goons to attack people from all over?
Mi kitu naweza taka kuhimiza mayouths kwa sahii, tuache kutumika na hizi vitu za nini, hizi vitu za kupigana ama za gunism. Kitu poa ni youth achukue kura, tutoe uongozi mbaya hii Kenya. Hakuna haja kutumika, tunaenda pia kupiga viongozi wetu. Tunafaa tusimame kama vijana, tulete uongozi poa, uongozi poa. Na pia tunakashifu au politicians wenye walitumania Honorable Osotsi.
Na katibu mkuu wa idara ya utamaduni na